Hapa mheshimiwa anakaa na kati huko huko mbele.
Safi.
Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante kabisa. Basi Mheshimiwa mbunge.
Mamangu Angelina, mbunge wangu, mimi nilikuwa nina maombi ambayo ninahitaji utusaidie kama vijana wako. Nihitaji utupatie nafasi ya kupata mikopo ya halmashauri kwa urahisi ili tuendelee kujijenga kama kikundi.
Aliyekuwepo mheshimiwa mkurugenzi aliyetoka, tuliwahi kukaa naye ofisini tukaongea naye kuhusu swala la vitambulisho ili iwe tupate urahisi wa kuwa tunaingia humu stendi, na kweli alikubali na akawa ametuahidi kwamba atashughulikia tupate vitambulisho ambavyo tutakuwa tunavilipia shilingi 500 kwa kila siku, na akatuahidi tupige picha, na kweli tukatimiza kupiga picha, tukapiga picha wana umoja wote, na hizo picha zipo mpaka leo hii kule kwa mkurugenzi aliyekuwepo, na huyu mkurugenzi mheshimiwa aliyeingia sasa hivi naye taarifa tulimpelekea anazo, lakini vile vitambulisho mpaka leo hii hatujavipata. Hiyo ndio changamoto yetu kubwa tulionayo. Kwa hiyo tunaomba mama, kwa kushirikiana na kamati yako na viongozi na mstahiki meya, muweze mkaliangalie lile swala tuweze kupata hivyo vitambulisho ambavyo alikuwa ametuahidi kututengenezea. Sisi ni vijana wako, ni mawakala, tunapatikana katika stendi ya Nyamhongolo, ndio eneo letu la kazi. Na sisi wote tulioko hapa, baada ya kupata taarifa kwamba unapita kutusalimia, tumejiita, tuko wengi hapa, tumekutana, tuko wachache. Kwa hiyo mama, sisi ni vijana wako, tunaomba utusikilize, tunaomba na sisi tukusikilize. Karibu mama, tuko pamoja.
Urahisishaji wa usafirishaji, standard gauge ikiisha, maana yake ile mwendo wa Dar es Salaam kwa masaa 7-8, mtu ana mizigo inakwenda, una samaki zako zinakuja zinashuka zinakwenda, una mizigo ya kwenda inakwenda kiunganishi, mizigo imeshuka bandarini ni siku moja mbili imeshafika Mwanza. Kwa kuna faida zake nyingi kuliko kama ambavyo serikali isingeweza kutia saini. Kwa tunachoombea tu sasa hivi ni ule uweredi wa watumishi watakaokuwa pale, na wengine tayari watapata ajira kule kwa DP World kama ambavyo ilitangazwa. Kwa ni mambo ambayo pengine mawasiliano hayakuwa mazuri, uelewa ulikuwa ni mdogo, ndio maana Watanzania wakapewa fursa ya kutoa maoni yao. Na rais alivyomsikivu ameyapokea maoni yale. Mliona viongozi wa dini ambao nao walikuwa wamezungumzia, nao walikuwepo pale, wote vyama vya upinzani vilikuwepo pale. Manake sasa ni Tanzania moja inaongea lugha moja. Tunaangalia wale watekelezaji wa mradi ule kwamba watafanya kila ambacho Mheshimiwa Rais alikusudia. Mheshimiwa Rais oye! Jambo la kwanza kwenye vitambulisho vimechelewa kutoka kwa sababu kuu moja. Stendi hii ni ya kimataifa, na ndio maana mmeona makundi mbalimbali ya madiwani kutoka halmashauri mbalimbali wamekuja kujifunza, lakini stendi hii haijakamilika kwa maana ya vile miundombinu yake. Tunahitaji kuwa na vitambulisho ambavyo wakala akipita akiswap kama wanavyofanya kule UDA Dar es Salaam, yaani mtu mwingine hawezi kutumia, kwa sababu sisemi nyinyi sio waaminifu, lakini tumeona kule ambako wanafanya, anaingia akitoka, anaingia mwingine anatumia kitambulisho hiki kimoja. Kwa hiyo pale walitaka kuweka mtambo ambao wewe ukipewa kitambulisho ukipita ukiswap kinakusoma na hawezi akatumia mtu mwingine. Kwa hiyo hilo ndo limechelewesha, na ni kwa sababu ya gharama pengine ya uwekezaji, lakini tutajaribu kuongea na mkurugenzi tuone kwa muda, wakati bado wanajipanga, basi tuone namna bora ya kupata vitambulisho vya muda ili muweze kuvitumia na kutambulika. Hiyo inawezekana, lakini sababu ya kuchelewesha ni hiyo. Swala la pili la mikopo ya halmashauri. Mikopo ya halmashauri kuna utaratibu ambao umebadilishwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye amesikiliza kilio cha Watanzania. Kulikuwa na masharti magumu ya kukopa.
awe mwanamke, awe kijana au mtu mwenye ulemavu. Ilikuwa ni lazima uwe kwenye kikundi, na kikundi lazima kithibitishe mnapewa milioni 10, mko watu 10, sijui mko watano. Badala kuendesha biashara yako vizuri, mnaenda mnazigawana, matokeo yake hazileti tija. Kwa kilichofanyika sasa ni serikali inaongea na mabenki, ile pesa itapelekwa benki ili hata kama ni mtu mmoja atakopa kwa masharti yale yale ambayo alikuwa anatolewa, lakini asilazimike kuwa kwenye kikundi. Kama ni kikundi watakwenda kama kikundi, watapokelewa. Kama ni mmoja wa kikundi anataka yeye kama yeye apate fursa ya kukopa. Kwa hiyo taratibu huo bado unawekewa mazingira mazuri kwa benki ili isije tena ikaleta usumbufu kama wakopaji wengine. Maana hii hela itakuwa ni ya halmashauri, inapelekwa benki, alafu vikundi vya vijana, vikundi vya wanawake, vikundi vya watu wenye ulemavu wanaenda kuchukua kule kwa asilimia ambayo haipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatayarishwa na serikali ili kuweza kurahisisha changamoto iliyojitokeza. Kwa hiyo niwaombe tu hili nalo ni la muda, na bahati nzuri bajeti iliyopita imeidhinishwa iwe hivyo. Kwa hiyo halmashauri hazitatoa tena ile 10% kama ilivyokuwa inatoka, badala yake kutawekwa utaratibu kwenye mabenki mbalimbali ili mtu aweze kupata mkopo huko, masharti na nini mtapewa. Kwa hiyo yeyote, ukiwa peke yako, ukiwa kikundi, mtapata. Hilo limefanyiwa utaratibu huo. Ili swala la trafiki, mheshimiwa nani afisa tarafa, ni uonezi. Kwanza tunaweza kusema ni uonezi. Bahati nzuri tulikuwa na mwakilishi wa OCD kwa hapa, tulikuwa naye kwa sababu makosa ya spidi ya kutengeneza stendi sio ya mawakala wala sio ya wenye magari. Makosa ni ya sisi serikali, tumechelewesha mradi haujaisha, na hawana namna nyingine yoyote ya kushusha watu hapa, ni lazima waingie wapaki hapa. Sasa ukimkamata hapa unamtoza faini, ni kama unamuonea. Kwa hiyo mimi nadhani nitaongea na OCD kwa sababu nipo, nitaongea na OCD ili watu wake wafate taratibu. Yuko barabarani kule atakamatwa sana, lakini amekuja kwenye eneo ambalo anaheshimu kile kinachoendelea, asibugudhiwe. Hatutafuti hela kama serikali kwa kutoza watu nje ya utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo hilo nadhani nipo ndugu zangu, bahati nzuri nimepunguziwa majukumu. Kwa hiyo sasa hivi nikimaliza bungeni mtakuwa mnaniona hapa. Kama halitatekelezwa kwa namna ambayo tutaelekezana na viongozi wenzangu, naomba mtalileta tena. Lakini mimi najua tutaongea na mkuu wa wilaya, tutaongea na kamati yake ya ulinzi na usalama ili utaratibu uzingatiwe. Kwa yule tu anayekiuka taratibu, huyo ndo apigwe faini. Maana kosa sio la kwenu, ni kosa la serikali, hawajamaliza. Lakini tutabanana pia na mkurugenzi na mstahiki meya na mkurugenzi. Mradi hauwezi kuchukua muda mrefu kana nini kadogo, hata kafikishi nani kilomita 1 haifiki. Manake ni namna tu ya mkandarasi kutuchelewesha na kazi yetu. Sasa hili tutabanana kwenye vikao vya madiwani, na mimi ninapokuwa mle mbunge ni diwani na mwenyekiti wetu ni huyu hapa mstahiki meya ambaye amejitambulisha. Tutabanana humo humo ili huu mradi uweze kuisha, na kwa sababu nipo nitatembelea mara kwa mara niweze kuona jinsi gani tutakwenda bungeni. Tukimaliza bungeni nitarudi hapa na nitakuwepo hapa kwa muda wote, labda kama nina safari ya kamati ya bunge, lakini sina yale majukumu ya serikali ya kusema sasa niko huku niko huku. Na namshukuru mheshimiwa amepunguzia, pengine labda mlikuwa mnanimisi sana, mnaniona kama kaka kuona siku moja moja, lakini kwa kipindi hiki ambacho nimerudi, na mnapokuwa na changamoto ni vizuri mkakaa kwenye vikao vyenu vya kawaida mkaainisha zile changamoto, alafu wale viongozi wenu wakazifikisha, na wakizifikisha sisi tutawapa fursa ya kukutana na wahusika ili tuwe tunayamaliza kwa muda mfupi badala ya kukaa nayo muda mrefu, kwa sababu hili msipokuwa na mawasiliano ya hapa na pale, huwezi ukajua huyu ana changamoto gani kwenye kazi yake na wewe unamsaidia vipi kutekeleza jukumu lake. Kwa hiyo hiyo nayo ni jambo ambalo tunasema kwamba tutalifanyia kazi, kwa sababu ni swala tu la mawasiliano, la namna nyinyi mnavyokaa vikao vyenu na jinsi gani mtafikisha hoja zenu kwa wakati. Sio mpaka kusubiri kiongozi apite au afanyeje. Mnakuwa na utaratibu wa vikao vyenu, mnapeleka hoja zenu, mnazielekeza kama ni za polisi, kama ni za mkurugenzi, kama ni za ofisi ya mbunge, basi tuone tunafanyaje.